Ya usalama wa vyakula NBA imeorodhesha aina 42 ya aina tatu ya vyakula vya GMO vitakavyoanza kutumika iwapo mahakama itaidhinisha matumizi ya GMO nchini. Kwa sasa kesi ya kupinga vyakula vya GMO nchini iko mahakamani, wawasilishaji wa kesi hiyo wakitilia shaka usalama wa vyakula vya GMO. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Martin Macharia, mamlaka hiyo imeandaa mahindi, mihogo, viazi vitamu kama sehemu ya vyakula vilivyozalishwa kwa mfumo wa sayansi wa GMO vitakavyoanza kutumika.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa 12 wa mamlaka ya NBA uliofanyika Naivasha, mkurugenzi mtendaji wa NBA Daktari Roy Mugiira alifafanua kuwa kwa sasa wanafanya kazi kwenye mazao 42 tayari kwa usambazaji sokoni. Hata hivyo, kesi zinazokumba vyakula vya GMO zimecheleweshwa kutolewa kwa mazao hayo kwa mwaka mmoja baada ya serikali kupiga marufuku ya miaka 10 kuhusu uingizaji wa bidhaa za GMO nchini. Aidha, Mugiira amedokeza kuwa uanzishaji wa aina mpya ya mazao ya GMO utasaidia kushughulikia usalama wa chakula, kupunguza uagizaji wa chakula nchini.
We held the conference when the government had just lifted the ban on the 10-year ban on the importation and use of genetically modified foods. Now, we were all set to get into business and conduct business in this particular field. But again, within their rights, a number of individuals and institutions went to court and petitioned the court to stop, I mean, to petition against the lifting of the ban. We have dealt with one of those petitions that was filed in the Land and Environment Court, and the court found that we have a robust biosafety regulatory framework that is capable of assuring safety in the application of modern biotechnology.
Profesa Richard Oduor kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta ameonyesha uungwaji mkono kwa bidhaa za GMO kuwa salama kwa matumizi ya binadamu na kusema kuwa dhana potovu zinazozunguka GMO ni taarifa zisizo sahihi. Aidha, Oduor amehimiza umuhimu wa kukabili teknolojia katika uzalishaji wa chakula sawa na ilivyo katika sekta nyingine.
I think we need to do a lot of training for people to accept that culture is not bad. But when culture becomes prohibitive, then we need to discuss that culture. Yes, we are raised up in, we belong to particular cultures. People eat differently, they have different socialization, and there is nothing wrong with that. My only concern is when now culture is being taken advantage of, and therefore to reduce or prohibit introduction of newer technologies. Yes, we appreciate that you have been eating a particular food set of foods for years, and that's acceptable. But we are also saying we also need to be open-minded.
Vivian Iraki, mtaalamu katika sekta hiyo, ametaja uwepo wa upungufu wa taarifa miongoni mwa umma kuwa chanzo cha dhana potovu kuhusu bidhaa za GMO. Iraki amedokeza kuwa juhudi zinafanywa katika kusambaza taarifa sahihi kuhusu bidhaa za GMO ili kusambaratisha dhana hizo potovu.
The challenges that we've seen in transitioning biotech products to society is the communication challenge, and that's the unique aspect that ISA AfriCenter brings to this conference. I think that the major concerns have largely been on the safety of the technology, and we've seen, the technology has been in use for over 2 decades, I think 3 decades now. So it's got a history of safe use, and we just love to ensure the public that anything that the National Biosafety Authority approves for use in the country is safe for consumption.
Martin Macharia, Look Up TV.